Ndugu zangu, leo nimewaita kuwapa taarifa za kukamatwa kwa mtu mmoja anajiita Nabii Tito Onesmo Machibya ambaye tulimkamata tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka huu katika maeneo ya mjini hapa Dodoma. Huyu mtu anayejiita Nabii Tito Onesmo Machibya ni mkazi wa kijiji cha Nong'ona kilichoko nyuma ya UDOM katika manispaa ya Dodoma. Mtu huyu ameonekana akirusha vipande vya matangazo ya video na picha vyenye maudhui ya kukashifu dini nyingine na kuleta chuki dhidi ya watu wengine, na amekuwa akirusha kwenye mitandao ya kijamii na kusambaza vipeperushi hivyo mbalimbali kwenye maeneo ya starehe, akitangaza dini inayokiuka maadili ya nchi au kwa kufanya hadharani na kufanya vitendo ambavyo havifai, akitumia kitabu cha Biblia ambacho hafungamani nacho. Sisi tumeona kwamba tafasiri ambazo amekuwa akizitoa zilikuwa za upotoshaji na amekuwa akifanya vitendo vya udhalilishaji hadharani kwa kuchochea maovu katika jamii. Lakini pia amekuwa akishirikiana na wanawake wawili anaodaiwa kuwa ni wake zake na mtu mmoja mtoto anayedai kuwa ni kijakazi wake. Katika uchunguzi wa awali, Tito Onesmo Machibya aonekana kama na historia ya kichaa kwa mujibu wa taarifa za madaktari. Inaonekana tarehe 23 wa 6 mwaka 2014 aliwahi kufikishwa hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam na akaonwa na Daktari William, na baada ya kumwona alilazwa, na tarehe 9 mwezi wa 7 2014 alitakiwa kurudi baada ya kuruhusiwa, lakini mtu huyu hakuweza kuruhusiwa, hakuweza kurejea. Baada ya kuonekana katika eneo letu la Dodoma mjini tarehe 16 tulimkamata baada ya kupata taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya wananchi kwamba anafanya matendo ambayo hayafungamani na dini ambayo hayana imani inayofanana ya kwake, kwa kudhalilisha Ukristo au dini nyingine kwa kutoa tafsiri ambazo ni potofu, ambazo zinaleta kuletea zinazoumiza imani ya dini nyingine. Kwa sababu hiyo tulimpeleka hospitali ya Mirembe tarehe 17. Baada ya kumfikisha pale hospitali ya Mirembe alionwa na Dr. Philip, na daktari aliweza kusema kwamba ana matatizo ya ugonjwa wa akili. Lakini sasa kufuatia vitendo anavyokuwa akivifanya mshtakiwa huyu ambaye tunayesema ni mgonjwa lakini tunamhesabu kama mshtakiwa, vinaonekana vinafanywa kama vinafanywa na mtu mzima mwenye akili. Aidha tunachunguza kama anajisingizia, lakini taarifa za daktari zinatuambia ni mgonjwa wa akili kwa sababu anafanya vitu vinavyofanana na mtu mwenye akili. Lakini pia anaweza kuwa anatumiwa na kundi jingine au anatumiwa na watu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunachunguza, na kwa misingi hiyo tumemshikilia kwa kufanya uchunguzi dhidi ya mtu huyu. Lakini pia tunachunguza kupata watu waliokuwa anashirikiana nao walioweza kumpiga picha. Lakini pia mmeweza kuona amerusha vipeperushi viko maeneo mbalimbali hivi. Amerusha maeneo mbalimbali ikionyesha akifanya vitendo vya udhalilishaji. Na viona. Umeona na CD. Hii CD imeandikwa Nabii Tito. Mnaweza kuonekana anasema kunywa pombe na kuzaa na house girl sio dhambi kabisa. Naona vitu kama hivyo ni udhalilishaji. Lakini pia mnaona amekuwa akitumia Biblia. Biblia hii akitoa tafsiri potofu. Hizi kutumia Biblia ni kutumia kutoa tafsiri potofu ambazo hazipo. Kwa hiyo tunaona kama anadhalilisha imani ya dini nyingine kwa kutoa mafundisho yanayofanana au kuelekea kufanana na dini ya Ukristo. Naona alikuwa amevaa majoho. Naona majoho haya anatembea nayo kwenye sehemu za starehe, maeneo mbalimbali kwenye sehemu za starehe, Na anapewa pesa, akipewa, wanasema akipewa 12,000 kama na 500, wanapewa bia 5. Sasa hii ni hatuna dini ya namna hiyo. Kwa hiyo nayo tunachunguza kuona pia hizi amepata wapi, kaiba au kapewa na nani, kashona kwa nani. Unaona misalaba hii, ana msalaba huu anautumia ni msalaba anadhalilisha madhehebu ya dini ya Kikristo kwa kueleza, kutoa tafsiri potofu ambazo hazifanani, hazifungamani na dini yake. Lakini pia chini ya sheria ya usajili wa dini sura ya 300, chini ya usajili wa dini wa dini au taasisi za kidini sura ya 337 hayupo, haonekani, hana hii, hajasajiliwa. Chini ya kifungu cha 29 129 kinaonyesha kwamba ni kosa la jinai. Kinasema uttering words with intent to wound religious feelings. Hili ni kosa la jinai. Kwa tunachunguza kuona, tukikuona tutapata ushauri wa kisheria, tutashirikiana na vyombo vingine, taasisi nyingine kama wanasheria wa serikali. Tukionekana ni mtu anaweza kujibu shtaka, tutamfikisha mahakamani. Lakini pia tunamuweka kwa mazingira ya kuweza kunusuru maisha yake pia. Kwa sababu jinsi anavyokwenda kwenye mitaa na kueneza dini ambayo hafungamani nayo ni kosa la jinai, lakini pia anaweza kupelekea kudhuru maisha yake yeye mwenyewe. Sambamba na hiyo, huyu ndio mlikuwa mkisikia Nabii Tito anajiita Nabii Tito. Huyu na nilivyomuona anapita kwenye maeneo mbalimbali ya starehe akidanganya ni nabii. Na ndio nilikuwa nasema kwa uchunguzi anaonekana na historia ya kichaa, lakini maneno anayazungumza na vitendo anavyofanya havielekei kama ni mtu mwenye kichaa. Anafanya vitu vinavyoonekana, lakini anatoa mapotoshi, anapotosha mahubiri. Kuzaa na kijakazi ni halali. Bia, kunywa bia. Ukiona bia tano hazikukolei unaongeza konyagi, wala dini yake haipo. Kwa anatoa uchochezi kuumiza dini za watu wengine. Umeelewa?
Mimi nakusikiliza.
Unanisikiliza? Haya anayosema unayasikiliza?
Nasikiliza.
Utafanya tena?
Sasa hivi sifanyi tena.
Nasema utafanya tena? Hufanyi tena. Kwa hiyo unajua ni kosa.
Nishaona mnasema ni kosa, sasa mimi nafanya.
Unajua ni kosa?
Au
Unasema ulishajua ni kosa?
ukisema nishajua ni kosa, wewe unasema, lakini nasema kwamba kwa sababu
Unakuuliza ni kosa?
mimi ninachokisema kinatoka kwenye Biblia. Yaani sio, yaani ninachosema natoka kwenye Biblia.